Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kimekamilisha ziara yake ya kutembelea wananchi katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Chama hicho pamoja na vyama vinavyounda umoja wa Ukawa kwa siku kadha vilifanya ziara na kuonana na makundi mbalimbali ya kijamii. Katika kukamilisha kazi hiyo, leo viongozi waandamizi wa Ukawa wamekutana na wafuasi wao kuelezea mambo yanayotakiwa kupewa kipaumbele endapo wakipata nafasi ya kuongoza nchi. Lakini kwanza wafuasi hao wakatoa hoja zao.
Mama ntilie, umepika ubwabwa wako umeuweka hapo, unasubiri mteja aje. Kujakaa saa 6 amefika, anakwambia funga biashara.
Kuibiwa pikipiki ambapo hupeleka wengine kuuawa, ikiwa ni pamoja na kupata ulemavu wa kudumu na pia kuwekwa jela na wamiliki wa vyombo, mpaka hakuna ufumbuzi wa tatizo hadi leo hii.
Mzima wa biashara kututengenezea mfumo mzima wa ulipaji kodi. Kodi ziwe ni za wazi, maana kodi tunazolipa tunaonekana hatulipi kodi, wakati kodi tunalipa ni kubwa sana.
Lakini kabla ya kujibu yaliyosemwa na wananchi hao, mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa ameanza kwa kukosoa chama tawala.
Namuona rafiki yangu Magufuli anakimbia kule mbugani, anasema maisha bora yanawezekana, mbona China imewezekana? Haiwezekani kwa utawala uliopo madarakani. Tutaziheshimu taratibu za sheria, lakini waache kutufatafata. Waache kutufatafata. Wakiendelea kutufatafata tutawashtaki ICC na watapata cha mtema kuni kule. Kipaumbele changu cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Ari Selema.
Mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akapata nafasi ya kuwatoa wasiwasi wafuasi wa Ukawa na kuwataka kesho kujitokeza katika uzinduzi wa kampeni katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam.
Mkutano wetu sherehe kesho zinaanza tangu asubuhi saa 4 saa 5. Wangapi mnasema kesho Jangwani? Vijana msisahau marafiki zenu wa kike na wa kiume. Tunaelewa.